Hello guys, habari zenu, karibuni sana katika darasa la leo. Darasa leo nitazungumzia kuhusu maana ya herufi X kwenye kiganja cha mkono. Kwa wale ambao wanaanza kunitembelea kwa siku ya leo, bonyeza maneno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Na wakaribisheni sana sana nyewe wageni, mtapata kujifunza vitu vingi sana hapa. Ni sehemu salama kabisa, kwa hiyo kaeni na muendelee kufurahia. Kama wewe ni miongoni mwa herufi X, basi leo nataka nikupe isile na pia nitategemea komenti yako hapo chini kujinadi vile ambavyo unajivunia kupitia hiyo alama ya X. Sasa alama ya X huwa inachanganya sana kwa sababu watu ambao wana herufi M pia wanakuwa wameibeba hiyo herufi X. Lakini leo nazungumzia yule mtu ambaye anakuwa na herufi X mikono yake yote, na X inakuwa imejitengeneza kabisa, yani upande wa kulia na upande wa kushoto inakuwa imejitengeneza. Ndio watu ambao nawazungumzia kwa siku hii ya leo. Asili kubwa ya watu ambao wanakuwa na X ni watu ambao wanakuwa na ushawishi mkubwa sana. Hivyo hata kama ukikutana na mtu ambaye anakuwa na herufi hiyo, ukaweza kumwajiri hata sehemu yako ya biashara, ama mkashirikiana katika jambo lolote, lakini yeye akawa anafanya kama kazi ile ya marketing, ama watu pia wenye hii herufi wakienda kusomea masuala ya kufanya kama kutafuta masoko, kufanya nini, wana uwezo mkubwa sana wa kuleta wateja wengi sana kwenye kampuni. Kwa hiyo ukimwajiri mtu ambaye anakuwa na alama hii, basi pelekea kupata faida kubwa sana katika hiyo biashara yako. Hata wewe mwenyewe pia kama una hizo herufi X katika mikono yako, pia una opportunity kubwa sana ya kufanya biashara. Usikae. Sasa kuna ile mtu unaweza ukaambiwa kwamba labda wewe kiganja chako cha mkono kinakuwa kinaashiria kitu fulani. Unakaa unajiuliza kwamba sasa mbona mimi sina hayo maisha. Sasa unakuwa unahisi kwamba nina nguvu fulani lakini sina. Vitu haviwezi kuja kwamba vikashushwa kutoka milimani kwamba hivi hapa, hapana. Inatakiwa utumie sasa hiyo fursa ya mikono yako kufanya hivyo vitu. Lakini pia mtu ambaye anakuwa na herufi X ni mtu ambaye ana nguvu kubwa sana ya kuweza kuwa mwanasiasa ama anaweza kuwa kiongozi yoyote, kwa sababu anakuwa na nguvu kubwa ya kuheshimika, lakini pia hata kuogopeka. Lakini ni watu ambao wakijituma sana wanakuwa ni watu ambao ni maarufu sana, si tu sehemu wanayoishi, mtaa, anakuwa maarufu mtaa, mkoa, hivyo nchi, vijiji, mpaka dunia nzima. Asili kubwa ya watu wengi ambao wanakuwa na herufi X, wengi wao wanakuwa ni watu ambao ni wakubwa sana. Lakini kitu cha msingi, sharti lazima utumie vizuri hiyo herufi X. Na kuna kitu kingine ambacho huwa kinatokea, mtu anaweza mpaka akafika level la, yani kama labda hata kuelekea kuzeeka, lakini ana hizo herufi hakuweza kupata hivyo vitu kwa sababu ya mazingira ambayo labda yeye kazaliwa alikuwa anaishi na hayo mazingira, pia akahamia mazingira mengine ambayo pia yakampelekea asiweze kuwa hivyo. Na kuna baadhi ya watu wengine ambao unakuta wanafungwa, ama sio tu kufungwa, anatumiwa na mtu. Yeye anaweza akakutana na mtu katika maisha yake akagundua nguvu yake, kwa hiyo akamtumia, akamtumia, siku zinazidi kwenda mpaka inafikia hatua anakuja anazeeka, inakuwa too late. Na kutumia sio kwamba kuna ile kwamba mtu anaongea kwamba mtu fulani sijui kaniibia labda nyota yangu au kafanya nini. Hapana, huwa wafanye kitu kinachokuwa kinatokea, anakuwa anaitumia ile nguvu yako. Yani wewe unakuwa na wale viumbe ambao wanakuwa wanakupush wewe ufike mahala fulani. Kwa hiyo anachokuwa anakifanya, anashawishi wale viumbe wanatoka kule kwako, wale wema wanaenda kwako. Kuna ushawishi fulani ambao unatokea kilo sasa, ambao kuna baadhi ya vitu ambavyo tu vinafanyika. Kwa hiyo ile powerful ya kule kwako inapunguzwa, inaenda upande wake huko, basi yeye anakuwa ananufaika kupitia wewe, ama unaweza ukawa unaishi naye akawa tu Anakufanya wewe upushe, anakuwa na vitu ambavyo wewe unakuwa kama unashikilia. Kama mtu anaweza kumwajiri mtu kwenye biashara yake miaka na miaka mpaka anajikuta anazeeka, anakuja kushtuka muda umeshaenda, yule mtu ameshamsaidia, amefika mpaka hatua fulani. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo pia huwa vinatokea kukwamisha hivi vitu ambavyo huwa vinatokea katika utabiri kama labda nyota hivyo, ama kama ni elimu za viganja vya mikono, ndo kitu ambacho huwa kinatokea. Kwa hiyo wewe una nguvu ya ushawishi, lakini pia ni mtu ambaye unaheshimika, unaogopeka sana. Ukifanya juhudi ni mtu ambaye una uwezo wa kumiliki vitu vikubwa sana. Na herufi X na M ni vitu ambavyo ni watu ambao kama wanakuwa wanashibana hivi, lakini herufi X ni herufi ambayo inakuwa na powerful kubwa sana. Kwa hiyo ukitumia vizuri mikono yako unaweza kuwa mtu ambaye ni mtu, yani ni mtu ambaye kwanza wa kushangaza, unakuwa ni mtu ambaye unaheshimika, unaogopeka, kwa sababu hata mali zako zinakuwa ni mali ambazo ni kubwa sana. Kwa hiyo ni vema ukatumia hiyo hali yako ambayo uko nayo. Kama unaona unajaribu kufanya kila kitu lakini hali yako haikai vizuri kulingana na labda situation fulani ambazo unakuwa unapitia, kitu cha kufanya jaribu kutafuta watu ambao wanaweza kukusaidia kusafisha nyota yako, lakini pia kuifanya protection, kuilinda ili vitu vyako vingine viweze kufunguka. Kwa hiyo kama una herufi X, usikae umekaa na vitu vyako vizuri, usikae kizembe, jaribu kuchangamka ili uweze kufanikisha mambo yako kabla umri hujaenda. Lakini pia angalia sana watu ambao unashirikiana nao. Kuna watu wengine wanakuja kwenye maisha yako. Kuna mtu unaweza kuwa unamfanyia vitu vibaya na zaidi kung'ang'ania kwenye maisha yako, kumbe kuna kitu ambacho anakiona katika maisha yako. Ni vitu vya kuwa makini sana. Kwa leo mimi naisha hapa, tuonane wakati mwingine na bye bye.